Exaudi, ni mkurugenzi mtendaji Liberty Sparks. Kwa miaka kadhaa nyuma tumekuwa tukifanya mafunzo mbalimbali ambayo yamekuwa yakijumuisha wanafunzi na wajasiriamali. Hii ni mara ya kwanza tunafanya wiki ya mafunzo ambapo tunawajumuisha waandishi wa habari, wanafunzi na watu ambao wanafanya kazi ambao wanatoka nchi tofauti tofauti, lakini pia tutakuwa na conference ambayo ni maalum kwa ajili ya vijana ambao na wanafunzi wanatoka vyuo tofauti tofauti zaidi ya 300 siku ya Ijumaa, lakini pia tutakuwa na dinner event ambayo tumeinvite wafanyabiashara. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa nini watu wengine hawafanyi? Ni kwa sababu tumeona kuna haja ambayo ya elimu kuwafikia watu wengi zaidi, lakini wakati huo huo bado tuna matatizo mengi na changamoto ambazo zinahitajika kuchanganuliwa kwenye jamii yetu. Matatizo kama yaliyopo, kwa mfano, yapo matatizo yanayoendana na umiliki mali, uhuru wa watu, matatizo ya soko na matatizo ya kibiashara, na ukiangalia bado hatufanyi vizuri sana kwenye masoko ya kidunia, hata masoko yetu yenyewe ya ndani. Lakini pia bado ripoti nyingi zinazotoka zinaonekana kwamba sisi hatufanyi vizuri. Lakini sasa sisi kama Liberty Sparks tunaamini kwamba bado kuna nguvu kubwa ambayo inahitajika ya vijana na wakati huo huo waandishi wa habari, lakini pia na wafanyabiashara, lakini hivyo hivyo bila kuwasahau watunga sera, kwa sababu wao ndio wapo kwa ajili ya kutungia sera. Lakini sisi kama vijana lazima tujishirikishe na kuhakikisha kwamba taarifa hizi ama elimu hii inawafikia watu wengi. Waandishi wa habari wana nguvu kubwa sana katika kutoa taarifa na lakini pia katika kupokea taarifa. Wakiwa waandishi wa habari hawana taarifa za kutosha ama hawawezi kutoa taarifa inayojitosheleza, maana yake lazima kutakuwa kuna mchanganyiko kwenye jamii. Ndio maana ukiangalia baadhi ya sehemu waandishi wa habari wamecheza nafasi kubwa sana katika maendeleo, lakini wakati sehemu nyingine waandishi wa habari wamecheza nafasi kubwa katika kurudisha maendeleo nyuma. Sasa watu pekee ambao wanatakiwa waangaliwe sana sana ni waandishi wa habari, kwa sababu wao ndo wanapeleka taarifa kwenda kwa watu wengine. Lakini pia waandishi wa habari wengi inawezekana wakawa wanakosa ile elimu ya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni constructive, vitu ambavyo vinajenga. Sasa waandishi wa habari wakipata vitu ambavyo ni constructive na vinajenga, hata wakati wanaandika article zao au wakati wanaripoti taarifa zao, wanajua nini cha kuripoti, wakati gani wa kuripoti na taarifa gani ni muhimu kwa taifa na kidunia kwa ujumla. Kwa ni wakati sasa pia waandishi wa habari wakawa wanajumuishwa kwenye haya mambo ambayo tunafanya na wapewe nguvu ya kuhakikisha kwamba wana ripoti inavyotakiwa, lakini pia kikubwa ni waendelee kupewa elimu ni jinsi gani ya kutoa taarifa, ni vitu gani vinaendelea duniani, kwa sababu kila siku duniani kuna kitu kipi ambacho kinatokea. Tumefanya vitu vingi sana ndani ya miaka miwili tangia 2018 2019. Kwa mfano tumetrain zaidi ya watu 750 kwenye elimu ya biashara, jinsi ya kutunza fedha, jinsi ya kuanzisha biashara, jinsi ya kukuza biashara, na tumejitahidi pia kujaribu jinsi gani tunaweza tukawa connect na masoko na taasisi za fedha. Lakini pia tumeweza kufikia zaidi ya wanafunzi vyuo vikuu 1200 katika vyuo 22 ambavyo tumeweza kutembelea kuanzia mwaka 2018 2019. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mbele tumekuwa tukiimprove kwenye social media, maana yake kila siku tumepata watu ambao wanaendelea kuwa engaged na vitu ambavyo tunafanya na watu wanakuwa attracted na vitu ambavyo tunafanya, kwa sababu vitu ambavyo tunafanya ni constructive, na kikubwa ni kuhakikisha kwamba yale magumu yote ambayo yamewekwa katika kukua ama kuinuka kwenye jamii yetu yanakuwa removed. Kwa mfano kwenye area ya biashara, ni jinsi gani biashara zinaweza zikakua na vigezo, vitu gani ambavyo vimekaa kama vikwazo katika kukuza hizo biashara. So ni wakati muhimu sana kwa vijana kupata elimu. Wakati huo huo ni wakati muhimu sana kuhakikisha kwamba mabadiliko yanakuja kwenye jamii yetu.